Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na kitu ambacho kime trend sana sasa hivi au kina trend sasa hivi huko mitandaoni kufuatia kwa tukio ambalo amelifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Harmonize bwana ameamua kumlipa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kule Dodoma Diamond alirekodiwa video na Baba Levo akiwa anajisifu kuhusiana na vyeni vyake kwamba ni original na hakuna msanii ambaye anavaa cheni za gharama kama yeye, na kama kuna mtu yeyote yule anayebisha basi aje na msanii wake then wafanye battle, akiwepo pia Sonara kuhakikisha kwamba kito kipi ni original na kipi ni feki na gharama za vito hivyo ziko vipi. Kwa mujibu wake yeye Diamond Platnumz alisema kwamba vyeni ambavyo yeye alikuwa amevivaa siku ile moja tu ya kwenda batani huko Dodoma bwana, ni kwamba vilikuwa vinagharimu takriban milioni 753 za Kitanzania, kitu ambacho sio cha kawaida bwana kuvaa milioni 753 shingoni. Lakini Diamond aliamua kuweka wazi kuhusiana na swala hilo kwamba hiyo ndio price ambayo ya vyeni ambavyo alikuwa amevaa siku hiyo. Sasa upande wa pili huku Diamond, baada ya Diamond kuzungumza hivyo ni kwamba huku pia Harmonize naye akawa ameoda vyeni vyake ambavyo vimefika hivi karibuni hapa na akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi amefanya photoshoot tayari mara mbili na hakuna picha kibao ambazo ameziposti tayari katika ukurasa wake wa Instagram, na pia vile vile wadau mbalimbali wakawa wanazungumza kuhusiana na vyeni vipya vya Harmonize kwamba ameamua kumlipa Diamond au vipi bwana, naye pia ametengeneza bonge moja la cheni lina bonge la pendant ambalo lina logo ya Konde Music Worldwide. Lakini pia Mwijaku akawa ndo wa kwanza kabisa kuzungumzia vyeni hivyo vya Harmonize, ambapo kwa mujibu wa Mwijaku mwenyewe akasema kwamba vyeni vya Harmonize thamani yake ni dola 80, ambayo dola 80 kila mtu akawa anajua kabisa kwamba ni takriban 204,000 za Kitanzania, ambapo ni very cheap kutokana na ukubwa wa hivyo vyeni ambavyo tumemuona navyo Harmonize. Maana Harmonize amenunua vyeni, amenunua hilo pendant kubwa, amenunua bracelet, amenunua saa, amenunua na pete ambazo zimeandikwa Konde Boy. So at the end of the day ni kwamba watu wengi sana wakaanza kuona kwamba okay, sasa jamaa ameamua kumtia aibu bosi wake, yani kwamba Mwijaku sasa ni kama vile anamtia aibu Harmonize kwa sababu ametaja gharama ya ajabu kulingana na vyeni hivyo. Kwa hiyo at the end of the day ni kwamba Harmonize mwenyewe ikabidi arekodi video kuelezea gharama ya vyeni ambavyo yeye amenunua kwamba vinazidi dola 500,000 ambayo ni kama bilioni hivi ya Kitanzania, ambapo pia wadau wengi sana wakacrash kwamba okay, he's just talking but it's not real. Umeona bwana, so leo kuhusiana na mlolongo huo huo wa vyeni ni kwamba Harmonize bwana, sio tu kwamba labda amejipendelea yeye mwenyewe kununua vyeni, hapana. Kumbe bwana, kuna cheni fulani hivi alikuwa amemnunulia mwanadada ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Abigail Chams. Kwa hiyo Harmonize bwana ameonyesha kwamba kumbe alimkumbuka na mpenzi wake huyo Abigail Chams. Kwa hiyo katika vyeni ambavyo Harmonize amenunua this time around ameamua pia kumnunu, kumbe alikuwa amemnunulia pia Abigail. Kwa hiyo Abigail naye sasa hivi yuko na cheni kipya. Hii ni new drip kutoka kwake Harmonize Konde Boy, na ni moja kati ya vitu ambavyo wadau sasa hivi wanavizungumzia sana, na kuna videos na posti nyingi sana zimesambaa sasa hivi mitandaoni baada ya Harmonize kumnunulia cheni Abigail Chams. So kwa mfano kuna mdau hapa, kuna page hapa imekuja imeripoti, wameandika kwamba Harmonize amemzawadia mpenzi wake cheni ya gharama. Alafu akasema kwamba bwana, si mlisema kwamba ni kiki? Ikiwa ndio kwanza tumefungua mwezi wa Malavidavi, mwezi wa pili, mwezi Februari, msanii Harmonize amemzawadia mpenzi wake Abigail Chams aliyembadili mpaka jina, sasa hivi anamuita Furaha, cheni ya gharama kabisa, ikiwa ni mwendelezo wa kudumisha penzi lao. Umeona bwana, kuna page imeandika hivyo, lakini pia kuna page nyingine hapa, maana nimekuambia kwamba hii ni moja kati ya habari ambazo zimetrend. Kwa hiyo page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano, kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, nawakumbusha tu kwamba jamani, huyu ndio shemeji na sio yule wa marenji. Huyu labda Konde atoe Rolls Royce ndo atashtuka. Umeona bwana, wakiwa wanamaanisha kwamba huyu Abigail bwana ni wakishua. Kwa hiyo hata kama Harmonize akitaka kumnunulia zawadi asije akamnunulia Range kama Yule aliyepita, yani hapo nadhani alikuwa anamzungumzia Kajala. Kwa hiyo hapa wadau wanakuambia kwamba huyu shemeji yetu wa sasa hivi HARMONIZE sio kwamba eti amnunulie Range ndo atashtuka, kwa sababu huyu binti ni wakishua kweli kweli. Kwao inasemekana kwamba wako vizuri, wako na pesa, hana njaa, hana shida ndogo ndogo. Kwa hiyo kama ni zawadi basi inabidi amnunulie Rolls Royce ndio atashtuka. Mambo hayo. Haya, ukachana na hilo, page nyingine hii hapa amesema kwamba HARMONIZE amemnunulia cheni ya gharama kweli kweli mpenzi wake ABIGAL CHAMZ na Aha. Haya bwana, so comment pia zimekuwa ni nyingi. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza mara tu baada ya hii video kutrend huko mitandaoni ikiwa inamuonyesha ABIGAL amenunuliwa cheni na Konde Boy. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba bwana, kuna kaona atafute kaona atufuate sisi wanaume ambao tunapenda mamisi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kumbe ni serious hivi, ila HARMONIZE kweli haeleweki. Aha, kuna wadau hapa wameanza kuona kwamba kama HARMONIZE mpaka amemnunulia cheni ABIGAL CHAMZ, huenda kweli mahusiano yao yakawa ni very serious. Na pia akasema kwamba kweli HARMONIZE haeleweki kutokana na kwamba tunafahamu kwamba HARMONIZE alishawekaga vigezo na masharti kwamba yeye huwa ana date na wadada wenye mishepu, lakini ABIGAL hayuko na shepu, lakini HARMONIZE anaonekana kama vile yuko serious naye. Haya, huyu hapa anaitwa Abdi Wizi underscore Don anasema kwamba da bro, HARMONIZE alichomtendea mwamba sitosahau. Kuna mtu anasema bwana, kosa la ABIGAL ni kwamba akiachana na HARMONIZE tutakuja kutuliza hiyo cheni, tutakuja kukuuliza hiyo cheni iko wapi. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hakuna huyu demu hana hata nyama. Kwa mtu amesema kwamba bwana, mbona wanaogopana au wako location. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba ABIGAL CHAMZ hapo alivyokuwa anavalishwa pete, sorry, alivyokuwa anavalishwa cheni na HARMONIZE ni kama vile wanaogopana au wako location. Kwa mtu kwamba bwana, mpaka tuchanganyikiwe, ngoja tuone wataishia wapi. Kwa mtu kwamba bwana, hivi huyu binti anawezaje kutoka na kijana wa namna hii, mzee wa washataa. Haya, kwa mtu sababu kwamba bwana, bongo sihami kwa kweli, hivi ni vituko. Kwa sababu bwana, do you know how much the skirt? Kuna mtu ameuliza hiyo skirt aliyovaa ABIGAL CHAMZ mnaijua bei yake? Kwa sababu kwamba bwana, mapenzi gani bwana, hizi ni kiki tu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna watu bado hawaamini kwamba bado hiki kinachoendelea huenda ikawa ni kiki. Kwa sababu kuna mtu hapa amesema kwamba ukute kweli bwana, watakuwa kweli huyu jamaa anaishi hapo kwa huyu dem. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kanavumilia kweli ule mguu wa hamo. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, sasa wale mabibi alikuwa anahangaika nao wa nini wakati kuna watoto wadogo kabisa kama hawa wa kutulia. Umeona bwana, mambo hayo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, usanii bongo ni kazi ya udhalilishaji sana. Alianza Mbosso na Yami, sasa hivi sasa hawa wameanza na wao. Toeni nyimbo, kiki za kazi gani nyie wasanii wa bongo? Nyimbo zenyewe mkitoa sasa hivi zinaishia Mtimbila huko Morogoro. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.